Ndio kabahatisha kafunga goli hili. Mechi na Azam sare bila bila, no shoot on target. Mechi na Mbeya City shoot on target moja, bila bila. Mechi ya nne mechi na Simba no shoot on target.
Target moja.
Mechi nyingine nilimwambia Meja ya tano leo mtakaocheza yenye intensity ni mechi na TRA. Umeiona mechi imesha bila bila. Tena wamshukuru yule Diarra. Umeelewa? Yaani walishukuru lile jini, yule jamani jini.
Alikubali.
Umeelewa? Diarra ni golikipa. Lakini ile ya mwisho ilikuwa tayari biashara ilikuwa ishafanya nini? Kipa mwingine angetulia golini ile tayari ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni goli. Ina maana Yanga leo wamezidiwa na TRA. Yanga wamebakia kwenye kucheza pasi possession ndio wanaongoza, lakini watu sasa hivi mpira wanacheza kwa target. Mpira sasa hivi watu wanamwaga jasho, commitment, space na nini na time. Sawa, kama hivi vitu vitatu hujavizingatia uwezo ukacheza nini mpira. Kwa hiyo utengenezaji wa nafasi Yanga una tatizo. Pacome sasa hivi anacheza na injury, ndio maana unamwona anachezea chini. Haingii kwenye 18 kwa sababu ili uingie kwenye 18 lazima wewe uwe Haura au uwe Libesegwe. Maana yake uwafate mabeki.
Lazima
Lazima uwe Libesegwe au uwe Haura ndio unaweza ukaingia ndani ya 18. Sasa kama wewe sio Haura, wewe Libesegwe, unaingiaje kwenye 18?
Maneno yanatoka.
Hakuingia kwenye 18 unapataje sasa hiyo penalti? Pacome hakuingia kwenye 18, Pacome anacheza nje. Kwa nini? Anaogopa tena wasije wakaligusa nini goti lake. Yule anacheza kwa sindano. Umeelewa? Yaani yule anacheza kwa ganzi. Anapigwa sindano za ganzi, maumivu yanapoa ndo anaingia anafanya nini? Anacheza. Kwa hiyo hawezi sasa hivi yule anatakiwa apumzishwe. Sasa au huyo mbadala ambaye alokuja kuchukua nafasi ya Pacome ndio yule Okelo. Sasa unaweza kumtoa Pacome muingize Okelo. Mchezaji anapeperuka kama karatasi.
Arudi tena kwenye kufanya scouting.
Awe yani scout. Yanga mtu aliyokuwa anafanya scout za nyuma ndo anatakiwa wamrudie, ambaye ni Simba.
Engineer
Si umeelewa? Wachezaji wa Yanga wote walioklik miaka yote minne hii ni wachezaji wa Simba. Aziz Ki katafutwa na Simba. Wale kina Mayele nani wote waliletwa na Simba. Kwa hiyo Simba ndo mascout yao Kwasi, yao Aturo Kwasi. Ukija Pacome wote ni wachezaji ambao walokuja hapa na Simba. Kwa hiyo Simba ndo scout ya Yanga. Sasa Simba sasa hivi wameziba mirija yao. Siri hazivuji, tafuteni wachezaji wenyewe.
Hata Okelo alikuwa
Shughuli umeiona. Ndio ameenda kuchukua kina Doumbia, kina Kouma washajiishia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kilio tu. Meja leo sijui kama atakula chakula.
Hali. Shukrani sana GB.
Sawa.